Naweza nikaenda hospitali nikapima pressure, inaweza ikawa 67 kwa 37.
67?
Kwa 37.
60 na ngapi?
67 kwa 37.
Na pressure?
Pressure nakumbuka siku hiyo wakati nimeenda saa mkoani Jumanne. Wakati huo ndo nimekuja Jumapili, Jumanne nikaenda. Nikaenda kupima pressure. Nikakuta ni 108.
108.
Kwa 65.
Kwa?
Kwa 65.
108 kwa 65.
Ndio.
Wakati ilikuwa ni 67 kwa
37.
Sifa upewe. Nakumbuka ulikuja mgonjwa.
Ndio.
Sasa hivi vipi?
Naendelea vizuri kabisa.
Afya yako?
Naendelea vizuri.
Ile hali ambayo ilikuwa inakutesa?
Hamna.
Mpaka sasa umeanza kunenepa nenepa. Nani alikuleta?
Mama.
Mama.
Ndio.
Rose Karama.
Ndio.
Picha yako pia ililetwa na dada mmoja, unakumbuka?
Maria.
Maria yupo? Karibu, simama hapo. Maria.
Be baba.
Mwangalie hebu, anaitwa nani?
Getruda.
Mwangalie hebu Getruda sasa hivi yukoje?
Amependeza.
Alikuwaje?
Baba alikuwa anaumwa mara kwa mara. Ndio.
Alikuwa anaumwa mara kwa mara?
Ndio.
Kwa muda gani uliugua Getruda?
Muda mrefu, tangia 2015.
Kuanzia 2015?
Ndio.
Ulikuwa unaumwaje? Hebu elezea. Silie sasa, Bwana amefanya.
Mara kwa mara nilikuwa naumwa, hasa sasa ilikuwa ni pressure. Pressure ndio ilikuwa inashuka sana. Kuna muda naweza nikaenda hospitali nikapima pressure, inaweza ikawa 67 kwa 37.
67?
Kwa 37.
60 na ngapi?
67 kwa 37.
Che. Ya kwako too much. Nasikiaga pressure lakini ya kwake imekuwa pressure, si pressure namna gani? 67 Hebu kimbia.
Kwa 37.
Daktari ambaye karibu hapa, hujafika. Hebu tupe uzoefu, shika mic.
Kwenye pressure kama iko 67 kwa 37, maana yake hawezi kukaa sawa. Kila muda lazima analazwa, lazima anaongezewa drip Kila muda.
kila saa. Na ndivyo ilivyokuwa.
Ndio baba, ndio ilikuwa hivyo.
Kila muda ulikuwa unaongezewa drip.
Ndio.
Na kulazwa.
Ndio.
Kuanzia 2000 na ngapi?
Na 15.
Sasa hivi baada ya kukuombea,
nakumbuka siku ile nilipokuja tulivyoonana ofisini, ukaniombea, ukaniambia unaona mauti mbele.
Nikamwambia naona mauti mbele.
Ndio, ukaniombea.
Unajua wewe picha yako ililetwa na Rose Karama pia alikuja na picha yako. Yule alikuja na picha yako, huyo hapa. Alikuja na picha yako. Mama akaja na picha, sogeza sasa mbele. Mama akaja na nini? Na picha yake. Nikasema mtu mbona ameletwa na watu wawili? Huyu alikuja siku nyingine, unapendwa na wewe dada. Una nyota kali kweli. Siku nyingine Rose Karama akaleta, akasema, nikajiuliza mbona dada ameshaletwa mara nyingi? Nikasema namhitaji aje. Kwa bahati nzuri ukawa mtii kuja. Ulivyoniona?
Ukaniambia unaona kuna mauti mbele. Nikakwambia naomba unisaidie. Nikajiunganisha na sadaka pale, ukaniombea, ukaniambia hudhuria ibada. Hicho kitu kitatoweka. Nikakwambia sawa. Nikaondoka.
Nikakwambia hudhuria ibada.
Ndio. Nikaondoka.
Sogea mbele kidogo.
Nikaendelea kuja kwenye ibada. Nilipotoka hapa, kwanza wakati huo nilikuwa nataka kufanyia upasuaji.
Upasuaji wa nini?
Wa appendix. Mkoani. Siku wakati wanataka kunifanyia upasuaji, ndo siku hiyo ambayo huyu mdada alileta picha yangu. Mama naye akaniambia twende kwenye maombi, nikamwambia sawa nitakuja. Wakati niko kwenye upasuaji nikampigia mama, ndo wakati nataka kwenda kwenye upasuaji nikampigia mama simu, nikamwambia mama 1 2 3, huyo Rose Karama sasa. Akaniambia we omba, nikamwambia sawa. Nikawa pale mkoani, kila kitu vifaa vyote vya kwenda kufanyia upasuaji nimeshavichukua ili niende odini. Nikaambiwa nimsubirie specialist aje ili anicheki. Nikawa nimekaa hapo nimeendelea kutundikwa drip nasubiria, maana pressure pia ikawa imeshuka. Nikatundukiwa drip.
Nikasubiria. Wakati naendelea kusubiria, huyo specialist akaja. Akanicheki cheki pale, akaniambia hapana, hauhitaji kufanyiwa upasuaji. Nenda nyumbani urudi Jumanne. Pale pale nikaruhusiwa, baadaye nilipomaliza drip nikarudi nyumbani. Nimekaa nyumbani, nakumbuka ilikuwa ni Alhamisi. Ijumaa, Jumamosi ndo yule Maria akaleta picha yangu. Nikamwambia mama, mimi nimekubali, Jumapili tutaenda kanisani. Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio. Akaniambia sawa, tutalala hapa kwako, asubuhi tutaenda kanisani mapema. Nikamwambia sawa. Ndio siku ya Jumapili nikawa nimekuja. Tukaonana ofisini, ndo ukaniambia unaona mauti mbele. Ukaniombea. Hapo nilikuwa nataka nirudi Jumanne hospitali. Jumanne nimerudi tena pale, wananiambia hauhitaji tena kufanyia upasuaji.
Kuna ufahamu unaopata kidogo hapo. Yaani kama unapata ufahamu lazima makofi yako yawe mazito kama vile jabali. Aha.
Hapo alikuwa ni dokta mwingine tena mkubwa zaidi ya yule aliyokuwa ameniona. Walikuwa wawili, wakaniambia upasuaji hauna haja. Nikamwambia sawa. Nikarudi nyumbani. Nikakaa nikasema baada ya siku kadhaa nitaenda tena kupima kwenye hospitali nyingine kama kile kitu kilichokuwa wananiambia mimi kilikuwepo kweli hiyo appendix nihakikishe.
Aha.
Maana yule daktari aliniambia huwa ina tabia ya kujirudia. Japo walinipa dawa. Nikaenda sehemu nyingine nikawa nimesafiri, nikaenda nikacheki, nikaambiwa sijawahi kuwa na issue kitu kabisa.
Yaani Yesu akaamua kutengeneza appendix namna ambavyo haijawahi kutokea tatizo lolote. Hata na wewe sehemu palipoharibika kwenye mwili wako, Yesu anazo spare. Kama Mjapani anatengeneza gari na spare, je, Yesu sembuse ambaye ni zaidi ya Mjapani? Angalia, Yesu wakati anakuumba anajua utakuja kuugua mguu. Anajua kizazi kitakuja kuondolewa siku moja. Anajua hili itakuja kuharibika. Kwa anazo spare kwenye store yake. Angalia, Mjapani anatengeneza gari, anajua kwenye hii gari kuna wakati itafika gari itafanyaje? Itaharibika, spare mguu, shock up, sijui itaharibika nini, akatengeneza nini? Spare. Maana yake ikiharibika aiweke hii hapa. Kama Bwana aishivyo. Mahali palipoharibika katika mwili wako, nenda katika store ya kimbingu. Nenda katika store ya kimbingu. Naleta hii ambacho kimeharibika na kingoa, naweka kipya katika jina la Yesu. Kama ni macho naweka mapya katika jina la Yesu. Ni kwenye moyo naweka mpya katika jina la Yesu. Pokea. Akakwambia, akasemaje? Sogea kidogo tena, ehe. Akasema
Nikaambiwa hujawahi kuwa na hilo tatizo kabisa.
Hujawahi kuwa na tatizo hilo kabisa.
Ndio.
Ehe.
Hapo hapo nikatulia mwenyewe nikasema au labda shetani kwa sababu nilikuwa na shida ya moyo akataka kunifanyia upasuaji ya moyo, nikakataa. Nikasema labda anatafuta upasuaji mwingine ndani ya mwili wangu.
Ulikuwa ufanyiweje operation wa moyo?
Ndio. Nikawa nimekataa. Nikasema inawezekana labda shetani bado anatafuta nafasi ili niweze kupasuliwa.
Ehe.
Basi nikajiridhisha hivyo, nikamshukuru Mungu, basi tatizo hilo likawa halipo tena.
Una pressure?
Pressure nakumbuka siku hiyo wakati nimeenda saa mkoani Jumanne. Wakati huo ndo nimekuja Jumapili, Jumanne nikaenda. Nikaenda kupima pressure. Nikakuta ni 108 kwa 65.
108 Kwa 108 kwa 65.
65. Ndio.
Wakati ilikuwa ni 67 kwa
37.
Sifa upewe Bwana. Nyuka kidogo juu. Apewe Bwana sifa upewe Bwana. Upewe Bwana Yesu, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi Umepona sasa.
Amina baba.
Umepona kabisa.
Ndio.
Afya yako imerudi.
Ndio.
Haumwi tuketi. Haumwi tena.
Kuanzia siku hiyo pressure haikunisumbua tena. Maana ilikuwa kila baada ya siku mbili lazima niende pale Igo nikatundukiwe drip.
Kila baada, ngoja.
Kila baada ya siku mbili au siku tatu. Au kitu chochote kile kitakachonikwaza lazima nikatundukiwe drip.
Ukikwazika kidogo drip.
Ndio.
Huu na maisha yetu yalivyo na makwazo. Kwa hiyo dawa tu kila siku, yani ukimuuzi tu kidogo ile ni drip. Chai. Eh? Njoo Ravina sasa anayezungumza, unajua umebarikiwa kwenye uongeaji.
Ni kweli akikasirika tu, kesho utasikia oh, yuko hospitalini.
Yuko hospitalini.
Yeah, hapendi kuudhiwa kabisa.
Yaani alikuwa malaika wa mbinguni.
Hataki. Sio hataki, ni hali.
Mpeni Yesu makofi. Wow. Nimefurahi. Ni check up yangu leo kwenye kukuangalia nimeona kwamba umepona, umekuwa mzima kabisa.
Amina baba.